Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Lipo jarida ambalo lilichapishwa mwaka 2022 kuhusu eneo ambalo panya ni bei ghali kuliko kuku. Kabla ya kulala usiku ama kwenda kuandaa meza yako, unatamani kitoweo kiwe ni kuku, lakini kuna sehemu ambayo kitoweo chao cha bei ghali zaidi ni nyama ya panya. Ikiwa kuna chakula kilichobaki jikoni, unaweza ukasema jamani, funikeni panya wasikipitie. Lakini kwa wenzetu panya ndio mboga kuu na mboga ghali zaidi. Kwa mfano, mji wa New York ulifanya kuanzisha kanuni mpya za kuondokana na janga la panya, lakini haikumaanisha kwamba panya walionekana kuwa kila mahali. Katika baadhi ya maeneo panya huchukuliwa kuwa kitoweo muhimu na kitamu sana kila mwaka. Yaani mnamo Machi 7 tamasha linafanyika, tamasha liitwalo Yunung Aran ambalo linafanyika katika kijiji cha mbali huko kaskazini mashariki mwa India. Huwa ni sherehe ya kukata na shoka kwa wenyewe wanavyoiita, ambapo panya hupikwa kama chakula cha wageni wanaokuja nyumbani kutembelea. Wakazi wa hapo hutengeneza sahani inayoitwa Bole Balak Wing, ambapo utumbo wa panya, maini yake, korodani zake, miguu, mkia hupikwa na chumvi, pilipili na tangawizi. Huwa tunaita marination. Wakazi wa hapa hula kila aina ya panya, wanakula kila kitu kuanzia panya mwenyewe mpaka vitu vyake vya ndani. Yaani panya wanaopatikana majumbani mwetu hadi panya mwitu. Mkia wa panya na miguu ni mitamu sana, alisema Victor Beno, meya wa chuo kikuu cha Oulu nchini Finland. Kama sehemu ya utafiti wake, alizungumza na wakazi wengi, alifanya utafiti juu ya panya kama chakula. Victor alijifunza mambo mengi mapya katika utafiti huo, na alisema nyama ya panya ni bora kuliko nyama zote duniani, na baadhi ya wakazi walimwambia hivyo. Wakazi wa eneo hilo walisema, hatutaki sherehe, hatuna haja ya kuombaomba, hatuhitaji hata kusubiri wakati maalum. Tunapika nyama hii wakati wowote tunaotaka. Tunafanya hii kama karamu kwa wageni wanaokuja nyumbani, yaani wageni waalikwa, wageni muhimu nyumbani. Panya sio tu sehemu ya lishe ya makabila haya, lakini pia hutolewa kama zawadi. Kama vile ambavyo tunaweka dau kubwa kwenye mahari, sehemu hii watu wengi wanatoa panya kama mahari katika ndoa. Panya pia hupewa binti mkwe anapopelekwa nyumbani kwa mara ya kwanza kwa mama mkwe wake. Panya pia hutolewa kama zawadi kwa watoto siku ya Krismasi, wao wenyewe wanaita Yunung Aran. Panya pia hutolewa kwa watoto kama vile zawadi njiani, lakini pia siku ya Krismasi pia wanapewa panya na wanacheza na panya kama wanavyocheza na vitu vingine, ama kisasa zaidi kama watoto wengine wanavyocheza na vinyago vingine, nao ndivyo wanavyocheza na panya. Hakuna anayejua kwa nini wenyeji wa eneo hili asilia walikuwa wakipenda sana nyama ya panya, lakini Victor alisema kwamba wamekuwa wakitumia nyama ya panya kama chakula tangu zamani. Kuna wanyama wengi kama kulungu, mbuzi na mafahali wanaozurura msituni, lakini wanapenda sana nyama ya panya. Victor alisema ni kweli mtu asiyekula nyama anaweza kula nyama hii ya panya. Hata hivyo, alikula nyama ya panya ili kujua kwa undani ladha yake. Kando na harufu hiyo ya panya, lakini ilikuwa na ladha kama nyama nyingine, yani kuku, nguruwe, mbuzi na kadhalika. Kama sehemu ya hili, alitembelea kituo kidogo cha ufugaji wa panya nje kidogo ya mji mkuu wa Yaounde nchini Cameroon. Panya hawa ni maalum sana kwa sababu ni ghali zaidi kuliko nyama ya kuku na mboga nyingine maeneo hayo. Watu walipouliza kuhusu ladha yake, yupo mtu mmoja alisema, hii ndiyo nyama tamu zaidi ambayo nimewahi kula. Nyama ya panya hupikwa kwa nyanya, lakini pia unaweza kupikia na chakula chochote na utahisi kama nyama ya nguruwe, ya kuku na kadhalika. Nyama ilikuwa na ladha tamu, mafuta yake yaliyeyuka mdomoni, alisema mmoja waliyeitumia nyama ya panya. Chakula chako muhimu ama nyama yako muhimu ni nini? Jaribu Huenda ukaipenda ladha ya nyama ya panya.